Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Nayo taarifa kutokea Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambapo Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Dorothy Gwajima amesema changamoto kubwa kwa wataalamu wa epidemiolojia na maabara hapa nchini ni kutotambulika kwa kada hiyo kwenye mfumo wa ajira wa serikali. Aidha, ametoa wito kwa idara na taasisi za serikali kwa kushirikiana na wadau wengine kutambua umuhimu wa kada hiyo ili iweze kutambulika kwenye mfumo wa utumishi wa umma. Dr. Gwajima ametoa kauli hiyo leo jijini Dodoma katika siku ya maadhimisho ya epidemiolojia, ikiwa ni kwa mara ya kwanza tangu kuadhimishwa kwa siku ya wataalamu wa epidemiolojia na maabara hapa nchini.
Zetu. Hivyo basi, kuanzia sasa na kuendelea miaka yoyote, tunaamini Shirika la Afya Duniani litakubali na kutoa mwongozo katika kalenda za shirika lake kwamba siku kama ya leo tutakuwa tunaikumbuka kama siku ya epidemiolojia, yaani tarehe 7 ya mwezi Septemba. Sisi tunasubiri mwongozo wao, tunaamini basi siku hii itapita, kama sio siku hii itakuwa siku nyingine around, lakini Tanzania iko tayari. Ujumbe wa maadhimisho haya kwa mwaka huu wa 2021 ni kuimarisha mifumo ya ufuatiliaji wa matukio ya kiafya ili kubaini haraka matishio ya kiafya katika jamii. Kwamba kauli mbiu ni kuimarisha mifumo ya ufuatiliaji wa matukio ya kiafya ili kubaini haraka matishio ya kiafya katika jamii. Nawapongeza wataalamu wote wa epidemiolojia na maabara nchini ambao wengi wao ni wahitimu wa programu ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inayoratibu mafunzo ya epidemiolojia na udhibiti wa magonjwa hapa nchini kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Muhimbili kinajulikana kama MUHAS. Na hii program naona hapa imeandikwa jina ambalo sijui mtakumbuka wote, TFELTP, Tanzania Field Epidemiology Laboratory Training Program. Hii ndio programu ambayo inaendeshwa kwa taasisi zetu mbili. Ndugu washiriki, utekelezaji wa programu hii hapa nchini kama nilivyosema ni jukumu la Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS. Lengo likiwa ni kuimarisha mifumo ya ufuatiliaji afya ya jamii kwa kuboresha uwezo wa kupunguza upungufu wa wataalamu wa epidemiolojia na udhibiti wa magonjwa nchini. Kwamba kama tunahitaji hawa makachero wa kutuambia kesho yetu au mwezi ujao utakuwaje kiafya, tunawahitaji hawa wataalamu wawepo. Hawa ndio wanaoweza wakatuambia nini kinafuata kwenye ulimwengu wa afya siku chache zijazo. Mafunzo haya kama alivyosema mkurugenzi wa kinga yanatolewa kwa miezi mitatu au muda wakati ni miezi 6, na ukifuzu unapewa cheti, lakini ukikaa miaka 2 basi wewe unatunukiwa shahada ya uzamivu katika masuala ya sayansi katika fani ya epidemiolojia na udhibiti wa magonjwa au utaalamu wa maabara. Kwa hiyo mafunzo haya ni makubwa mpaka kufikia miaka 2 ambapo unapata masters degree katika fani hiyo. Lakini mafunzo haya yanakusudia kutoa wataalamu wa epidemiolojia si tu katika afya ya binadamu bali pia katika afya ya wanyama, ambao wataalamu hawa watakuwa na ujuzi na ufanisi basi wa kufanya ufuatiliaji wa afya katika ngazi ya jamii na kuweza kutambua magonjwa ya milipuko na matukio mengine yote yenye athari za kiafya kwa haraka. Alafu wanatoa taarifa kwenye ngazi ya jamii, ngazi zote mpaka wizarani, serikalini. Yaani takwimu ndio zinakuambia wewe nini kesho yako. Lakini takwimu ni changamoto kubwa sana, si tu kwenye sekta ya afya, sekta nyingi Tanzania. Watu wanaingia kazini, wanatoka, takwimu za umefanya nini hajui, hata format ya kufanya analysis hana. Ukimuuliza nipe trend tu ya miezi 3 iliyopita haelewi, anakwambia nenda kwenye mfumo. Yeye anarusha taarifa kwenye mfumo, kama anao mfumo ameziacha hapo.
Huo sio utumishi uliotukuka na huo sio utaalamu. Lazima takwimu hizi uzizalishe, uangalie ubora wake, uzihakiki na uzisome zina fumbo gani ili ufumbue. Vinginevyo utakutwa na matatizo ambayo Mungu ameshaweka siri zake kwenye takwimu, ila wewe huna shughuli na takwimu. Hivyo basi, mafunzo haya ya epidemiolojia yanayotolewa na programu hii yamesaidia sana kuzalisha wataalamu wa epidemiolojia na maabara kuanzia ngazi ya halmashauri mpaka taifa, wenye elimu na weledi wa kutosha, ambao sasa wanasaidia kuboresha takwimu zetu za afya na kuongeza matumizi ya takwimu ngazi zote. Kadhalika, upekee wa mafunzo haya hutolewa kwa kuwafundisha pamoja wataalamu kama nilivyosema. Hili ni darasa ambalo wanakutana wataalamu wa mifugo na wataalamu wa afya ya binadamu. Wanabadilishana uzoefu, wanajenga mahusiano na mfumo wa kushirikiana ili wanaporudi kwenye vituo vyao wakatekeleze dhana ya afya moja ambayo tunaiita One Health Approach, kuanzia ngazi ya chini kabisa utoaji huduma za afya ya binadamu na wanyama. Sasa hii One Health Approach isije ikaishia nao kwenye makaratasi. Inatakiwa isukwe, itengenezewe mwongozo, tuione kuanzia kule chini huyu wa mtaalamu alipo. Tuna vikao kibao, ni mahala gani, kwenye forum gani wanakutana mtaalamu wa afya na mtaalamu huyu wa mifugo kuendeleza hii dhana. Lakini ngazi ya CHMT ya halmashauri pale kuna wataalamu hawawezi kushinda magonjwa kama wanakaa peke yao kuongea habari za binadamu tu, wakati tuna wanyama, tuna mbwa. Nilitoa mfano wakati tunafanya graduation ya wataalamu hawa wiki imepita. Hawa mbwa tunao wanazunguka mitaani kama vile hajulikani walikotoka. Wakiuma mtu, mbwa hawa wanafanya serikali iingie gharama na mwananchi aingie gharama kutafuta hizo chanjo, kutafuta hizo dawa, wengine wanapoteza maisha. Sasa nani anayepiga hesabu za takwimu waone mwaka huu tumeufunga wa fedha, hela ngapi zimetumika kununua dawa za kichaa cha mbwa, hizo chanjo na dawa zingine za kutibu majeraha hayo? Mkishaweza kupiga hiyo hesabu mkaona hayo mabilioni yaliyoelekea upande huo na maisha yaliyopotea, mtakuja na ushauri kwa waziri wa mifugo kwamba abadilishe kanuni gani, abadilishe sheria gani katika ufugaji wa mbwa. Hawa wanaweza kuwa ni watu wa afya pamoja na mifugo wamekaa. Nina imani tunaweza tukaja na sheria nzuri, kanuni zilizotengenezwa vizuri kudhibiti hii shida, ambayo hiyo hela tungeipeleka kujenga vituo vya afya, hela hiyo tungeipeleka kununua dawa za watoto wachanga na wazazi, lakini tunakwenda kuhudumia vitu ambavyo mtu akiamua kufuga mbwa lazima afuate mwongozo fulani na jamii ijue. Haya ni mambo ya One Health Approach ambayo inaweza ikawa ni ajenda mojawapo ya kuishauri serikali mpaka bunge likaona umuhimu wa kuchukua sura mpya ya uongozi wa kisheria eneo hili. Kwenye One Health Approach tuna nyinyi chama cha TANFLEA ambayo mtakuwa mnaleta input sasa kwenye ngazi ya kitaifa. Je, iko wapi forum inayotukutanisha nyinyi na sisi mara ngapi kwa mwaka? TAMISEMI ambao wapo nao kitaifa wako wapi kwenye hiyo forum? Mifugo wako wapi kwenye hiyo forum? Wizara ya Afya wako wapi kwenye hiyo forum? Tusipofanya huo mfumo wa sisi huku juu kitaifa kukutana, hata mkoani hawatakutana, hata halmashauri hawatakutana, hata kwenye kata hawatakutana. Hii system itaishia hapa hapa. Tutakuwa tunaazimisha tu, lakini mwisho wa siku tukiulizana tuliagana nini, tufanye nini, tutafeli. MUHAS wako wapi? Na niliagiza wiki iliyopita, tengenezeni mwongozo idara ya kinga ambao utatukutanisha kuanzia ngazi ya kitaifa. Tuwe tunajua tumekaa hapa, tumepokea taarifa za kutoka chini. Hivyo ndivyo tunavyofanya uhai wa mfumo huu, lakini uhai wa TANFLEA kuendelea kuleta mchango wao kwenye serikali. Naomba mtekeleze hilo. Ndugu washiriki, wahitimu wa shahada ya uzamili ya sayansi katika fani ya epidemiolojia na maabara walianzisha chama chao hiki tunachokiita TANFLEA kilichosajiliwa mwaka 2014 katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi yenye namba ya usajili SEA 19455. Chama hiki kinafanya kazi zake chini ya idara yetu ya kinga ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na lengo lake ni kuunganisha wataalamu hawa ili waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi mkubwa nchini. Nimesoma mmefanya mambo mengi sana na mchango wenu ni mkubwa katika udhibiti wa magonjwa ya kuambukiza na sioambukiza, yale ya milipuko na matukio mbalimbali ya kiafya. Mmeweza kutoa elimu katika ngazi mbalimbali, maeneo mbalimbali.
Shuleni, vituo vya usafiri, viwanja vya ndege na sehemu zote hadi mipakani. Lakini mmeweza kushiriki kwenye kukabiliana na magonjwa ya kuambukiza na yasiyo ya kuambukiza kwenye mikakati yetu mbalimbali, kuanzia kwenye vituo vya kazi ngazi zote. Lakini mnafundisha wanafunzi wetu ambao wanajifunza mambo ya epidemiolojia na maabara. Lakini nyie pia baadhi ya wataalamu wameajiriwa kwenye mashirika ya kimataifa na wengine wako hapa wanatuletea uzoefu wa jinsi gani wanafanya nchi zingine na sisi tufanye nini. Lakini kwa kufanya hivyo mnabeba bendera ya Tanzania kupeleka kwenye nchi za wenzetu. Lakini mnafanya vizuri kushirikiana na vyama vingine vya kitaaluma katika kukabiliana na magonjwa mbalimbali ya kiafya. Hivyo mnaleta mseto mzuri wa wataalamu wanaoongelea One Health. Lakini mmeweza pia kusaidia kutathmini utendaji wa kazi za mifumo yetu ya wizara na afua mbalimbali za kiafya kama vile kutathmini utekelezaji wa mpango mkakati wa kitaifa wa kudhibiti saratani, Cancer Strategic Plan. Mmefanya masuala ya kutathmini mpango wa Pink Red Ribbon, Cervical Cancer Control Program na magonjwa mengine yote, surveillance systems zake mmeshiriki kuzitathmini. Kwa hiyo nyinyi ni hazina ya serikali ambayo inaipa nguvu Wizara ya Afya ifanye nini kisera kutokana na kazi zenu. Lakini mmeweza kusimamia utekelezaji wa mradi wa kufanya maboresho ya maabara za hospitali ya Muhimbili pamoja na hospitali za mikoa, kanda, rufaa zote. Tunawashukuru sana, muendelee na moyo huo. Hii sio kazi ndogo. Tungeweza kutakiwa kuleta wataalamu wa kutathmini kutoka nje ya nchi kwa gharama kubwa, lakini nyinyi kama chama mmefanya kazi hiyo, muendelee hivyo. Tuwapigie makofi kwa kazi hizi. Ndugu washiriki, hii ndio TANFLEA wa maabara hapa nchini ni kwamba hamtambuliki popote. Kada hii kwenye mfumo wa ajira za serikali. Hili nimelichukua hasa mwanzo wa kuanza kulijadili na kuonyesha umuhimu wake na kuiambia serikali kwamba watu hao wasipokuwepo hasara zake ni nini. Ni ule umoja sasa wa ofisi ya Rais TAMISEMI, umoja wa Wizara ya Afya, umoja wa mifugo, umoja wa wenzetu wale wa MUHAS, lakini tunaye na champion wetu mbunge hapa, lakini tualike idara kuu ya utumishi, tukae sasa tupeleke ajenda mezani. Kwa hiyo ukiacha kusimamisha mfumo, kaeni na ili mlifanyie kazi ili mwakani tuseme tulifanya nini, umuhimu wetu umeonekana serikalini, tumepewa sasa nafasi, lakini sisi ndio tuanze kulisemea hilo. Muiteni na dapu na dapu wa mifugo na madapu wote wanaohusika wakae watuambie tunatokaje hapa kuiambia serikali kwamba na sisi tutambuliwe ni watu muhimu, sisi ndio sikio la serikali. Serikali inahitaji kuambiwa kwamba miezi 6 nini kinakuja. Sasa nyinyi sio watu msio muhimu, twende tukajenge hoja na imani. Serikali sikivu inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan itaweza kuwa na neno la kutufariji tunapoenda kusimama na kufanya kazi hii kwa maslahi ya taifa na vizazi. Vile vile napenda kusisitiza kuwa wizara kupitia programu ya mafunzo hii ya FLP kwa kushirikiana na TANFLEA pamoja na wadau wa maendeleo imeweza kufanikiwa na imeendelea kudumisha mipango ya kuimarisha mifumo ya ufuatiliaji, utambuzi wa haraka na udhibiti wa magonjwa ya milipuko na magonjwa mengine ikiwemo ukimwi, kifua kikuu na malaria. Mpo malaria itabehave vipi miezi 6 ijayo na ukimwi na TB? Ni nyinyi, hii ni kazi yenu. Nyinyi ni sikio zuri la serikali, hivyo mna umuhimu sana. Hivyo watendaji wa shirika na washirika wote wa serikali watakuwa tayari kuendelea kushirikiana nanyi katika kuhakikisha mafunzo haya basi yanakuwa endelevu. Nipende kufurahi sana leo kwamba kutokana na ushirikiano huu na wadau wetu, jumla ya watumishi 512 kutoka idara ya afya ya binadamu na afya ya mifugo wamepatiwa mafunzo katika ngazi ya kozi ya awali kutoka katika mikoa yote 26 na halmashauri 169 kwa kipindi cha miaka 6. Twende tukatafute hizi halmashauri zingine zinazopelea hapa kati ya 169 ni zipi, ilikuwaje wao hawakuleta watu wa kushiriki? Haya basi, katika hawa 512 ambao wamefuzu, hatuwezi kuwahamisha wengine waende kule, ili basi uangalizi wa magonjwa na ufuatiliaji uwe na jicho pana zaidi. Unaweza kukuta huko ambako hawapo hawa ndio yatatokea mambo hatuyajui, yatakuja kulipua nchi nzima. Hili nalo ni agizo la tatu.
Ripoti kamili kutokea headquarters za Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.